Mnagombania nini? Eh? Sinaongea na nyinyi, mnaweza kuniambia mnachogombania? Dada, mdogo wako ndio alioniibia pochi yangu.
Kwa nini unaniuliza kitu kama hicho mwanangu?
Ni muda sasa hajaja kutuona na sio tabia yake. Isitoshe umemwambia nimeumia, lakini mpaka sasa hajatokea. Hii ina maana gani sasa?
Oi, jamani usinichanganye, mimi sina pochi.
Oya zombi, nipatie ile pochi. Kama umeliuza, nenda karudishe ila watu. Mimi ile pochi nalitaka kesho, la sivyo utanijua la loni. Sio, unanielewa?
Yeah.
Nataka hiyo pochi.
Mke wangu, sio kama nashindwa kuwa karibu na familia yangu, ila ni kazi tu ndo zinanifanya na kuwa bize kiasi hichi.
Lakini mme wangu, unajua mpaka inafikia wakati mtoto anatuhisi vibaya. Hivi huoni kama tatizo ni wewe mwenyewe?
Hapa ndo mahakamani?
Sorry baby. Lakini nimeongea hivyo sio kwa ubaya. Unanijua kabisa kama mimi nikianza kuongea na simu huwa simalizagi mapema maongezi yangu. Na isitoshe alonipigia ni rafiki yangu. Kwa hiyo tungekuwa na maongezi mengi. Sikutaka kutumia muda huu kuongea na simu kwa sababu niko na mpenzi wangu. Au nimefanya kosa kujali uwepo wako hapa?
Nilikuwa naomba nisimame kazi boss kwa muda wa miezi miwili.
Miezi miwili?
Ndio boss.
Mbona ni ghafla sana Bwana Mike? Na kama unavyoelewa ofisi hii bila wewe hamna kinachoendelea.
Karibu. Karibu. Ashia.
Be.
Nadhani leo ni moja ya kati ya siku bora sana kwangu katika kwenye mahusiano yetu.
Kwa nini?
Kwa sababu naenda kulipalilia ua langu kwa mbolea isiyokera raia, lililojaa uzuri, mvuto, ni siri ya uarozi.
Una maana gani kusema hivyo master?
Opening phase of the game complete. Promising signs from both sides. Opening phase of the game complete. Promising signs from both sides.
Keep the ball. Beautiful through ball. Spotted the opportunity. Needs some improvement. Face to face with the goalkeeper. Nice one.
Hey, dada. Hey, dada, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, vipi, kwema kweli? Maana sikutarajia kabisa kama ungeweza kunitafuta mapema hivi.
Huku kwema. Nilikuwa nakwambia kama una nafasi, naomba uje hapa nyumbani na vyeti vyako.
Na vyeti?
Baby nyonga, kalisa nyonga, tikisa nyonga. Baby nyonga, kalisa nyonga, tikisa nyonga. Baby nyonga. Yo, saw your man. Yes, I am. Tunaona cheni, tasema pleti namba ya kwa macheni. Vikuku mguuni, katoboa ana kipini puani. Minyota nyota shingoni, naogelea kwa mtoto wa kingoni. Ananimaliza kwa zake swaga tu, nami najimaliza namchorea paka tatu. Zile swaga zake za kibegi mgongoni, anatembea huku anelamba koni. Inama, inuka, vivimba, pasuka, na kufa, zinduka, pandisha, mizuka, nakula, minofu, mifupa, na chupa. Aya, twetwe, inama,
Na mimi nitakuja kukutoboa, ninashoka na visiki nitang'oa.
inama, inama,
Na mimi nitakuja kukutoboa, ninashoka na visiki nitang'oa.
inama. Baby nyonga, kalisa nyonga, tikisa nyonga. Baby nyonga, kalisa nyonga, tikisa nyonga. Baby nyonga. Yes, I am. Raka to the chart, man. Alikacha. Noma. Akilewa na yumba yumba, umacho ana nyumba nyumba, yo special mitumba tumba, anavyosakata rumba rumba, rumba. Chumbani ana saula, show za jini kabula, mabisho wanacheua, anazichanga na paua, toto wa Soweto, kama gereza ni keko, kama mchezo ni kesho, na kwenye pesa na pepo, ananimaliza kwa zake swaga.
Ndio.
Basi sawa, haina shida, nakuja.
Dada. Nimekuja hapa, nilikuwa na jambo nilikuwa nahitaji uweze kunisaidia.
Sawa, nakusikiliza.
Dada, kiukweli sasa hivi kazi yangu imekuwa na kipato kidogo sana, kiasi kwamba nashindwa kukidhi baadhi ya mahitaji yangu. Na kwa kuliona hilo nikakaa chini nikatafakari, nikaona nitafute kazi nyingine ambayo inaweza ikanipatia kipato kikubwa zaidi tofauti na kazi yangu ya library.
Ni wazo zuri, lakini umefanikiwa kupata kazi nyingine?
Hapana, sijafanikiwa na ndio maana nipo hapa dada. Dada, nilikuwa nakuomba kama hautojali, kama unaweza kuongea na shemeji Opa aweze kunisaidia kuweza kunipa nafasi katika ofisi yake.
Sidhani kama kuna nafasi, maana ilibaki nafasi moja tu na ameshapata mfanyakazi mpya. Ila usijali, tajaribu kumshirikisha ili tuone tunafanyaje.
Sasa nitashukuru sana dada yangu.
Nitashukuru sana dadangu.
Sawa, vyeti vyako unavyo au ndio umeviacha kwa mama tena?
Hamna, sijaviacha kwa mama. Vyeti vyangu vyote mimi ninavyo.
Vipi?
Yaani bibi, unakuja kweli kwa mpenzi wako kukutana naye unamsalimia kabisa vipi? Au mimi mwanamume mwenzio mpaka tusalimiane hivyo?
Unajua wewe simu zako za ghafla ghafla ndio zinanipa mimi pressure. Mtoka huko nimeacha mambo yangu yote nimekuja kusikiliza wewe.
Sawa, nimekuelewa. Basi naomba ukae hapa chini. Kuna changamoto mimi imenikuta nikuelezee.
Kwani hata hapa sina kusikia au?
Baby, kwani mimi na wewe tuna ugomvi mpaka unifanyie hivyo eh? Mimi nimekuomba tu ukae hapa chini nikueleze changamoto ambayo niliyokuta.
Sasa ndio maana nimetoka huko, nimeacha vitu vyangu, nimekuja hapa kukusikiliza.
Baby, mbona leo una makasiriko sana? Au mimi kuna kitu nilikufanyia au kuna kosa nilikufanyia? Naomba basi unisamehe, au kwa sababu sijapatikana hewani.
Oh. Hem, twende kwenye point. Nini kilichokufanya umeniita hapa sasa hivi? Ndio unachotaka nisikie hicho.
Basi sawa. Baby, mimi changamoto ambayo nilikuta ni siku ile nilivyotoka pale nyumbani kwako, narudi nyumbani nikakutana na wezi wakaniibia. Wameniibia mimi pochi yangu na simu. Na bahati nzuri sasa niliyomkuta na simu yangu ni mdogo wangu mwenyewe ndo alioniibia.
Ah. Kwa hiyo kumbe familia yenu ni wezi. Sasa unachonishangaza mimi kitu kimoja. Wewe alikuibia mdogo wako, unanipigia simu mimi ili weje mimi polisi nije kumkamata?
Baby, mbona kama unanikejeli eh? Yaani mimi kuelezea changamoto yangu nikajua basi utanisikiliza kama mpenzi wako. Hata na kingine leo baby umebadilika, hauko kama siku zote yani.
Mimi nimebadilika. Haya, nimekuwa wa rangi gani? Mweupe, mweusi au wa blue?
Natafuta penzi kushoto, kulia latawanyika, maumivu penzi la moto, nafsi inanung'unika.
Mama. Mama.
Abe mwanangu.
Kuna mtu anabisha hodi huko mlangoni.
Kibula.
Shikamoo dada.
Marahaba, mambo?
Poa.
Karibu ndani.
Asante.
Mjomba huyo. Shikamoo anko.
Marahaba dada. Hujambo?
Jambo.
Vipi mguu tena, umefanya nini tena?
Nilichomwa na msumari anko.
Aisee, pole sana.
Asante, ila hata hivyo nishapoa tayari.
Wewe na hivi uachagi tu utundu?
Hamna bwana, ni ajali tu.
Kibula mdogo wangu, unakunywa kinywaji gani niende nikakuandalia?
Hamna, usijali dadangu. Hata hivyo mimi nimekuja mara moja tu kusikiliza kwa sababu nataka niende nikaendelee na majukumu kidogo. So unajua tena lazima tutafute riziki kwa ajili ya kuendesha maisha yetu.
Hebu nipe hivyo vyeti vyako niviangalie.
Unajisikiaje mpenzi wangu?
I feel so happy.
Wow. Nitarajia kusikia hivi.
Kwa nini?
Kwa sababu hata mimi leo nilijihisi kuwa na furaha sana.
Unaweza ukanielezea hiyo furaha inatokana na nini?
Nadhani ni kwa sababu leo nimepata kile ambacho nilikuwa nikitamani kwa muda mrefu kupata kutoka kwako. Hakika nina haki ya kuwa na wivu dhidi yako. We mtoto na michezo hatari.
Mimi sina cha kusema, ila tu nimeenjoy na show yako. Nilikuwa kwenye mood mbaya, umefanya mood yangu imekuwa nzuri. Imechange.
Nakupenda sana Ashe.
Sawa, ngoja nijiandae niende nyumbani, maana muda unaenda.
Sawa, jiandae nikusindikize.
Mbona sasa hivi bibi umebadilika? Yaani sio kama zamani. Yaani ulipokuja kwangu ulikuwa romantic yani. Mpaka mwenyewe nikasema hapa kweli napenda. Lakini sasa hivi bibi umebadilika. Sijui kwa nini yani. Kwa nini unanifanyia hivyo eh?
Sasa hebu nisikilize kwa makini. Unajua huko ulivyonipigia simu kuna vitu vyangu kibao nimeviacha. Nimetoka huko kwa heshima tu, kwa heshima yako. Nimekuja hapa nikusikilize wewe. Alafu sioni, naona unazunguka zunguka tu. Hebu nenda kwenye point.
Sawa, basi naomba unisamehe. Na kingine sijakupigia kwa sababu ya hiyo changamoto iliyokuta. Hata hivyo baby, nilikuwa nimekumisi tangia ile siku hiyo tukukutana hadi leo, nikaona sio vibaya kusema kabla sijaja kwako nikucheki kwanza, nikupe taarifa.
Ehe, sasa hapo hapo kwenye kuja kwangu hapa. Nilikuwa nataka nikwambie kitu. Yaani sasa hivi wewe kuanzia sasa hivi kwanza usinipigie simu. Mimi sasa nikikuhitaji ndio nitakupigia wewe simu. Alafu kitu kingine, pale kwa mdogo wangu pale, unapaona pale kuna wageni sasa hivi. Hatuwezi kwenda.
Nini wewe? Subiri kwanza nisimame. Hivi baby, mbona unanifanya kama mimi kama mara yako eh? Au kama mara yako? Ukinihitaji kwa muda unaotaka wewe ndo nije. Eh? Mimi kuhitaji hautaki. Kwa nini? Au mwenzangu na mke? Tuambizane ili nijue.
Kwa hiyo mimi nawe tumeoana. Au si ni wanandoa? Yaani maana yake unatakiwa usikilize kile mimi ninachokuambia, maana mimi ndo mwanaume hapa. Sasa ukitaka wewe kujiamulia mambo yako unipigie simu muda unaotaka, sijui uniite unavyotaka, hiyo kwangu hakuna. Mimi sinaga hayo mambo kabisa. Nimeshakupa sheria zangu hizi mbili. Kwa hiyo sasa wewe ndio utachagua kati ya hizo sheria mbili. Ukivunja hata mojawapo kati ya hizo sheria nilizokupa, ujue kabisa wewe ndio utakuwa umevunja mahusiano yetu.
Sasa nisikilize wewe mwanaume. Hizo sheria zako hizo mbili ulizonipa, sichagua hata hii.
Na kuhusu kuniacha mimi, mimi siachiki. Yaani mimi nikipenda sikubali kuachwa. Yaani mimi niking'ang'a. Yaani mimi niko kama Zuchu anavyong'ang'ania Diamond. Nikipenda sikubali kuachwa.
Kwa hiyo unajuaga tu mahakama ndio inafunga watu eh? Sasa mimi nakwambia nisikilize kwa makini. Hichi ninachokwambia naamaanisha, wala sikuigizia hapa. Si unanielewa? Yaani ninamaanisha. Sijaja hapa kukupigia ngonjera, nimekuja kukwambia hicho kitu. Ukizingatie.
Yaani unanitishia kabisa mimi. Yaani unichezee ulale unavyotaka wewe, alafu unasema eti tuachane. Baba, mimi siachiki. Kama ushazoea kucheza mabinti wengine, ni hao hao, lakini sio kwangu mimi. Umesikia?
Kwa hiyo kumbe wewe ni kiziwi, hausikiagi, si ndio? Sasa mimi nakuachia wewe kila kitu. Wewe ndio utavunja sheria hizo nilizokupa. Sina mengi, mimi naondoka.
Unasema nini? Kama ushazoea kucheza na watu wengine ni hao hao, lakini kwangu mimi siachiki ng'o. Sasa huyu hanijui vizuri. Yaani mimi kila mwanaume nikiwa naye lazima niache. Ni kwa sababu gani? Sasa huyu sibidi niende kwa mganga nikamshughulikie vizuri.
Natafuta penzi kushoto, kulia latawanyika, maumivu penzi la moto, nafsi inanung'unika. Love connection inafanya napendwa na wengi, moyoni na moja tu. Love connection inafanya inanigombanisha hata na ndugu. So kama simpendi, nampenda na hilo analijua, ila tatizo moyo wangu ndo anausumbua. So kama simpendi, nampenda na hilo analijua, ila tatizo moyo ndo nafanya ananizuzua.
Kwa hivi vyeti nitabaki navyo. Nilijaribu kuongea na shemeji yako kuhusu ile swala lako la kupata kazi ofisini kwake. Akaniambia anahitaji kwamba avione kwanza CV zako. Ila usijali. Nadhani atakupatia kazi ofisini kwake.
Haina shida dadangu, hata hivyo nashukuru sana kwa support yako.
Usijali, wewe ni mdogo wangu. Siwezi nikaacha kukusaidia.
Basi sawa, acha mimi niwakimbie kidogo nikaendelee na majukumu ya taifa.
Sawa, we nenda. Kesho nitakupigia, nitakupa majibu.
Leila, ugua pole.
Haya mjomba, asante.
Ah.
Hujaniita naitika, jinsi nilivyo fall in love. Nipe penzi la uhakika ama tusome kwa kitabu. Acha mimi niseme kweli, chakutana matapeli, ila kwako na mapenzi ya kweli. Oh mami lo.